Na leo katika makala namzungumzia mwasisi wa tuzo za Nobel, mfanyabiashara wa vifo alivyourudia ubinadamu. Makala hii imeandaliwa na kuandikwa na Joseph Lai Mohozi na kutiwa sauti nami Abra wa Mapenzi. Oktoba 11 mwaka 2019, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitajwa kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa kumaliza vita na taharuki ya kijeshi kati ya nchi yake na Eritrea. Alikabidhiwa tuzo hiyo pamoja na kitita cha dola 900,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 20.7 za Kitanzania. Unaweza kujiuliza fedha hizo zimetoka wapi? Ni tone la utajiri aliyouacha mwasisi wa tuzo hizo Alfred Bernhard Nobel, raia wa Sweden aliyeishi kati ya Oktoba 1833 na Desemba 1896. Nobel aliyeishi miaka 63 alitumia miaka yake yote kujifunza na kutengeneza silaha nzito za kuua watu wengi na kwa haraka, lakini mwaka mmoja wa mwisho alibadilika mara baada ya kuuawa na vyombo vya habari na kusikia dhahiri shahiri dunia inavyomsema mara baada ya kufa. Fuatilia makala hii utaelewa zaidi. Alikuwa mtoto wa tatu kati ya watoto 8 wa mwanasayansi mbobezi na mvumbuzi Emmanuel Nobel. Ni kati ya watoto wanne pekee katika familia yao walioweza kuvuka umri wa utoto. Ndugu zake wanne wote walipoteza maisha wakiwa watoto. Baba yake alikiona kipaji chake cha udadisi kwa kuwa alipenda kufuatilia kazi alizozifanya. Hivyo mwaka 1842 walimpeleka kwa mwalimu binafsi aliyemfundisha somo la kemia pamoja na lugha kama Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani na Kirusi. Pia alijiandikisha na kupata elimu katika shule pekee aliyosoma akiwa mdogo kati ya mwaka 1841 hadi mwaka 1842 iitwayo Jacobs Apologetics iliyopo jijini Stockholm. Aliacha kuvutiwa na somo la kemia hasa baada ya kusoma na mkemia Nicola Zinini. Yeye alipendelea zaidi kutumia uweledi wake kuunda silaha mbalimbali na vilipuzi. Na kwa msaada wa Zinini alifanikiwa kuanza kutengeneza baruti. Alipohamia jijini Paris nchini Ufaransa, alikutana na Ascanio Sobrero aliyekuwa amevumbua kilipuzi cha kimiminika nitroglycerin. Ingawa Sobrero alipinga matumizi ya kilipuzi hicho alichokivumbua yeye mwenyewe, Nobel yeye alivutiwa zaidi. Alitaka kukifahamu zaidi, akieleza kuwa ni biashara nzuri. Jamaa alikuwa na jicho la kijasiriamali lenye ubinafsi. Kwa bahati, baba yake alianzisha kiwanda cha kutengeneza silaha za kivita ikiwa ni pamoja na vilipuzi. Walifanya biashara nzuri wakati wa vita kati ya dola ya Kirumi na dola ya Ottoman mwaka 1853 hadi mwaka 1856 iliyomalizika baada ya dola ya Kirumi kushindwa. Baada ya vita hiyo, kiwanda cha familia ya Nobel kiliumba sana kibiashara, wakatangaza mufilisi. Hata hivyo, mwaka 1859 baba yake aliamua kujiondoa kwenye kiwanda hicho na kumwachia kaka yake Alfred aliyeitwa Ludwig Nobel, ambaye alikiendeleza na kufanikiwa wakati huo. Alfred Nobel aliendelea kujikita katika utafiti na kutengeneza kilipuzi cha nitroglycerin hadi hatimaye akafanikiwa. Kwa bahati mbaya, kilipuzi cha kwanza cha nitroglycerin kililipuka kama ajali ndani ya kiwanda chao na kusababisha vifo vya watu watano, akiwemo mdogo wake wa tumbo moja aliyejulikana kwa jina la Emil. Kilipuzi hicho pia kilijeruhi wafanyakazi wengi. Tukio hilo la kusikitisha kwake lilikuwa kama majibu ya mafanikio ya kilipuzi alichokihangaikia. Alitembea sehemu nyingi duniani akitafuta namna ya kukiboresha.
Yeye alikuwa mfuasi wa msemo wa Kiswahili, atafutaye hachoki na akichoka ameshapata. Hivyo mwaka 1865 alifanikiwa kugundua kilipuzi kilichojulikana kama blasting cap, na mwisho alifanikiwa kuvumbua kilipuzi kizito zaidi kilichofahamika kama dynamite na baadaye ballistite, ikitoholewa kutoka kwenye balistea. Milipuko hiyo ilitumika kuua watu vitani na yeye aliingiza fedha nyingi sana. Hiyo ni kama kusema alikuwa akipokea fedha za damu. Hata hivyo, maisha ya Alfred Nobel yalikuwa na misukosuko mingi, hasa kwenye uhusiano wa mapenzi, na ni moja kati ya vitu vilivyomtesa sana. Hakufanikiwa kuoa, ingawa kumbukumbu zinaonyesha kuwa alikuwa na wapenzi watatu waliofahamika kwa watu wengi. Mpenzi wake wa kwanza aliyefahamika alikuwa anaitwa Alexandra, raia wa nchini Urusi. Lakini mwanamke huyo aliyedaiwa kumpa msongo mkubwa wa mawazo na kumfanya kuishi maisha ya shida licha ya utajiri alionao ni mrembo na mwandishi Bertha von Suttner. Inaelezwa kuwa alimpa ukichaa wa mapenzi Nobel, hasa alipomkatalia ombi lake la kutaka wafunge ndoa. Akiwa mzee sana na mwenye msongo mzito wa mawazo, Nobel alikutana na mtihani uliobadili kabisa maisha yake. Waingereza wanasema a turning point of his life. Uzushi uliovuma ulimpa somo la aina yake. Naye kwa kuwa ana historia ya kuwa mwanafunzi mzuri, uzushi ule ulimfunza somo zito. Akahitimu ndani ya siku chache na kubadili maisha yake yote. Ilikuwa hivi: mwaka 1888 kifo cha kaka yake Ludwig Nobel kilisababisha magazeti mengi kuandika kuwa aliyekufa ni yeye, yani Alfred Nobel alikuwa ameaga dunia. Tofauti na uvumbuzi mkubwa aliyoufanya ambao unatumika hadi leo, magazeti mengi yalimwandika vibaya. Gazeti moja maarufu la Ufaransa liliandika Le Marchand de la Mort est mort, kwa Kiingereza The Merchant of Death is dead, mfanyabiashara wa kifo amefariki. Kwenye taarifa hiyo ilimwelezea Alfred Nobel kuwa alikuwa mfanyabiashara aliyehangaika kutafuta silaha ambazo zitaua watu wengi kwa haraka zaidi ya ilivyokuwa awali. Kwa kuwa alikuwa hajafa, Alfred alisoma habari hiyo mstari kwa mstari na akabaini kuwa atakapokuwa amekufa hatakumbukwa kwa mema, bali atakumbukwa kwa mabaya kama wakala wa kifo. Akabadili gia angani, akatubu na kuamua kuwekeza mali zake zote kuwatunza wanaofanya kazi nzuri ya kuboresha maisha ya watu kwa kujitolea ubinadamu kwanza. Hatua hiyo ilimfanya aanzishe tuzo za Nobel mwaka 1895 na mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1986 alifariki dunia. Unaweza kuona hatima njema ambayo aliipata. Inaelezwa kuwa yule mrembo ambaye alikataa ombi lake la kumuoa Bertha von Suttner ndiye aliyemshawishi kuweka kipengele cha amani kwenye tuzo hizo. Huenda alimkatalia kwa sababu aliona atakuwa na mume ambaye anahangaika kila siku kutafuta pesa kwa kutengeneza vifaa vinavyoua watu kwa kasi zaidi. Nobel aliacha wosia ambao ulipelekea kuanzishwa kwa foundation yake Juni 29, 1900, ambayo moja kati ya majukumu yake ni kusimamia mali na fedha alizoziacha kwa ajili ya kutoa tuzo zinazofahamika kwa Kiingereza Nobel Prizes. Alitoa asilimia 94 ya mali zake kwa ajili ya kuwatunza watu wanaofanya vizuri kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu kwenye maeneo ya kemia, fizikia, saikolojia au tiba, dawa, fasihi pamoja na amani. Wahusika ni wale wanaojitoa kwa ajili ya ubinadamu. Mwenyekiti wa bodi ya tuzo za Nobel anateuliwa na mfalme wa Sweden na wajumbe wengine wanne wa bodi watachaguliwa na mamlaka nyingine inayoaminika. Tangu kuanzishwa kwake, Waafrika 24 wameshinda tuzo hiyo ambayo inatajwa kuwa tuzo kubwa zaidi na yenye heshima zaidi duniani. Na Mwafrika wa 24 ni Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed iliyotangazwa mwishoni mwa wiki hii. Nikiripoti makala hii, mimi ni Abra Tuesday, ukipenda niite Abra wa Mapenzi. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia 0679 40 40 24. Asante na kwa heri. Na leo katika makala namzungumzia muasisi wa tuzo za Nobel, mfanyabiashara wa